Mwendesha mashtaka mkuu wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC Karim Khan anakabiliwa na madai mazito ya unyanyasaji wa kijinsia na utovu wa nidhamu kazini wakati ambapo alikuwa kwenye mstari wa mbele kuelekea kufungua mashtaka dhidi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kwa muda mrefu, ICC imekuwa ikiangazia kuhusu hatua zinazoweza kuchukuliwa dhidi ya Netanyahu kutokana na tuhuma za uhalifu wa kivita dhidi ya raia wa Palestina katika ukanda wa Gaza na Ukingo wa Magharibi. Lakini sasa madai haya yameibua maswali kuhusu iwapo haya ni changamoto halisi za kimaadili dhidi ya Khan au ni sehemu ya mkakati wa kisiasa wa kumpunguzia nguvu na kumzuia kushinikiza mashtaka dhidi ya viongozi wakuu kama Netanyahu. Msimamo wa ICC chini ya uongozi wa Khan umekuwa thabiti katika kuangalia matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika migogoro mbalimbali ikiwemo mgogoro wa Israel na Palestina. Kwa muda mrefu, Netanyahu ameangaziwa kutokana na tuhuma za kuidhinisha mashambulizi dhidi ya raia wa Palestina ambao kwa mujibu wa makundi ya haki za binadamu yanaweza kutafsiriwa kama uhalifu wa kivita. Mahakama ya ICC ilifungua uchunguzi wa awali mwaka wa 2021 ambapo Khan alionyesha nia ya kuchukua hatua kali dhidi ya wale wanaotuhumiwa kwa uhalifu, hata kama ni viongozi wa mataifa yenye nguvu. Netanyahu na washirika wake wamekuwa wakiitaja ICC kama chombo kisicho na usawa, wakidai kuwa kinatumiwa na wapinzani wa Israeli kuikandamiza nchi hiyo. Kwa upande mwingine, mashirika ya kimataifa yamepongeza msimamo wa Khan katika kuangalia swala hili kwa ukaribu, yakitazama ICC kama mwamvuli wa kimataifa unaoweza kutoa haki kwa waathirika wa uhalifu wa kivita. Madai haya dhidi ya Karim Khan yanaibuka katika kipindi ambacho uchunguzi kuhusu uhalifu unaodaiwa kufanywa na Israel uko kwenye hatua nyeti. Wafuasi wa haki za binadamu na makundi ya kimataifa wanaohoji muda ambao madai haya yamejitokeza, wakisema kuwa hii ni mbinu ya kumvunjia heshima na kumweka kwenye njia panda. Swali linaloulizwa sana ni ikiwa madai haya ya unyanyasaji yameibuliwa kwa lengo la kumdhoofisha Khan kisiasa ili asiweze kuendelea na uchunguzi huu muhimu. Kuna wanaoamini kuwa madai haya yanaweza kuwa sehemu ya mkakati wa siasa za kimataifa, ukizingatia msimamo wake dhidi ya viongozi wa mataifa yenye ushawishi kama Israel. Iwapo madai haya yatachukuliwa kwa uzito na kuchunguzwa, kuna hofu kwamba yanaweza kusababisha kucheleweshwa kwa uchunguzi dhidi ya Netanyahu au hata kupelekea kukatishwa kwake. Kwa kuwa ICC ni taasisi inayotegemea uaminifu wa umma na haki kwa wote, tukio hili linaweza kuathiri maono ya kimataifa kuhusu jinsi kesi hizi zinavyoshughulikiwa. Mashabiki wa haki za kimataifa wana wasiwasi kwamba heshima ya ICC itavurugwa ikiwa Khan ataondolewa kwa msingi wa madai ambayo hayajajulikana kama ni ya kweli au ya kupangwa. Wakati Netanyahu anaendelea kushikilia mamlaka nchini Israel, amekuwa akipambana na changamoto nyingi za kisiasa ikiwemo maandamano ya ndani yanayopinga sera zake pamoja na ukosoaji wa kimataifa juu ya jinsi anavyoshughulikia mgogoro wa Palestina. Ikiwa uchunguzi wa ICC utaendelea na mashtaka yatafunguliwa, inaweza kuwa pigo kubwa kwake na kwa serikali yake, hasa ikizingatiwa msukumo wa ndani na wa kimataifa unaotaka haki kwa waathirika wa uhalifu wa kivita. Hata hivyo, madai haya dhidi ya Khan yanaweza kutoa nafasi kwa Netanyahu na washirika wake kuhoji uhalali wa ICC na kueneza mtazamo wa kwamba ICC inawashughulikia kwa upendeleo, jambo ambalo limekuwa likijadiliwa kwa muda mrefu katika muktadha wa kisiasa wa Israel. Kwa sasa, ICC inakabiliwa na maamuzi magumu. Iwapo madai haya yatathibitishwa, inaweza kumaanisha kuondolewa kwa Karim Khan kutoka wadhifa wake na hivyo kuathiri uchunguzi muhimu dhidi ya Netanyahu na wengine wanaotuhumiwa kwa uhalifu wa kivita. Hii ni changamoto kwa taasisi ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikiungwa mkono kwa misingi ya uwazi na haki. Katika kipindi hiki muhimu, hatima ya Karim Khan na mwendelezo wa uchunguzi dhidi ya Netanyahu vinasalia kuwa masuala ya muhimu ya kufuatilia kwa karibu, huku jumuiya ya kimataifa ikisubiri kuona iwapo ICC itaweza kushinda changamoto hii na kuendelea na msimamo wake dhidi ya uhalifu wa kivita bila kuvurugwa na shinikizo la kisiasa.